Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Neno langu la kwanza ni shukrani kwa Mungu kwa adhimisho hili la shukrani tulilolifanya. Aidha, nawashukuru na kuwapongeza ninyi, kwani mnatambua nafasi ya Mungu. Endapo mngedhani kwamba ya mliofanikisha mwaka jana yalikuwa kwa nguvu zenu, hamngeshukuru. Lakini kwa kuwa mnafahamu nafasi ya Mungu, mmejipa muda na fursa ya kushukuru. Hongereni. Jambo la tatu ni himizo. Mmeshapewa himizo hilo na mkurugenzi, naomba nilisisitize mimi. Ndugu zangu, mnaanza kazi kama ilivyoainishwa katika mpango mkakati. Kazi hiyo inadai kujituma, inadai kujitolea, inadai ukarimu, inadai kujitosa. Najua kwamba mnafahamu kwamba mlichokabidhiwa ni utume, sio ajira. Msione aibu kufanya kazi ya Mungu ambayo haina mapato. Kwamba haina mapato kwa sababu ukifanya kazi ya Mungu vizuri unasheheni baraka. Na waombeeni neema na baraka kwa kadiri mtakavyojitolea na kujitoa kwa ajili ya usitawi wa kanisa lake. Jumamosi ijayo, nikumbushe, ni siku ya hija kule Pugu. Tunaendelea kuwakumbuka mashahidi wetu wa Pugu. Naomba mfike kwa wingi. Pamoja na kuwakumbuka mashahidi wa Pugu, tutaadhimisha pia uzinduzi wa mwaka wa Mtakatifu Yosefu. Natambua kwamba ni wazi tulishazindua tukio la Mtakatifu Yosefu kama linavyobebwa na uwaka. Lakini baada ya kuzindua hilo, Baba Mtakatifu ametuzawadia mwaka wa Mtakatifu Yosefu. Hongereni kwa zawadi hiyo. Tujipange basi vizuri katika kuishi mwaka huo kwa moyo wa sala, kwa moyo wa ibada na kwa moyo wa kujituma kama alivyofanya Mtakatifu Yosefu. Baada ya maneno hayo, nawaomba tusimame kwa baraka. Nitawapa baraka ya mwanzo wa mwaka kwa kuwa mnaanza mwaka wa halmashauri. Bwana awe nanyi. Mungu aliye chemchemi na asili ya baraka zote apende kuwapa neema, awamiminie wingi wa baraka zake, awahifadhi salama na awakinge na madhara yote kwa mwaka mzima.
Amina.
Awalinde katika ukamilifu wa imani, awajalie ustahimilivu katika matumaini na udumifu katika upendo, mkiwa na subira takatifu hadi mwisho. Azipange siku zenu na matendo yenu katika amani yake. Ayasikilize maombi yenu Kila wakati na popote mlipo, na kuwafikisha kwa furaha katika uzima wa milele. Na baraka yake Mungu Mwenyezi, ya Baba, ya Mwana na ya Roho Mtakatifu iwashukie na ikae nanyi daima.
Nendeni na amani.